Hujambo na karibu mtazamaji wa Best TV. Hii leo Best TV tunamwangaza moja kati ya waigizaji bora kutoka pale nchini Marekani. Naye si mwingine, anafahamika kwa jina la Steven Seagal, lakini jina lake kamili anaitwa Steven Frederick Seagal. Alizaliwa sehemu moja inayojulikana kwa jina Lansing, Michigan, ambapo alizaliwa mnamo tarehe 10 April mwaka 1952. Huyu baba yake alikuwa ni mwalimu wa hesabu, lakini mama yake alikuwa na asili ya Kiireland. Wakati huo huo, baba yake alikuwa ni Myahudi. Babu na babu zake walikuwa wahamiaji wa Kiyahudi kutoka pale nchini Urusi. Wakati wa mahojiano ya kipindi cha mazungumzo kutoka pale nchini Urusi, Steven Seagal aliwahi kunukuliwa akisema kwamba mababu wa baba zake wapo katika sehemu inayojulikana kwa jina la Vladivostok, Siberia pale nchini Urusi pamoja na Belarus, bila kusahau sehemu inayojulikana kwa jina la St Petersburg. Hizo ni sehemu ambazo mababu wa baba zake wanapatikana sehemu hizo. Alipokuwa na umri wa miaka 5, walihamia yeye pamoja na familia yake sehemu moja inajulikana kwa jina la Fulton, California, na baadaye mama yake aliwahi kuliambia jarida la People kwamba mwanake aliweza kuwa mdhaifu kweli kweli baada ya kupata ugonjwa ambao unajulikana kwa jina la pumu. Lakini mama yake aliongeza kwa kusema kuwa Steven Seagal aliweza kupata nafuu na kuwa na afya bora baada ya kutoka Michigan, hivyo aliweza kuhama sehemu hiyo ya Michigan. Seagal aliweza kusoma katika shule ya upili ya Buena Park huko Buena, California, ambapo ndio sehemu walipohamia na kuweza kusoma chuo kinachoitwa Fullerton College mnamo mwaka 1970 mpaka mwaka 1971. Akiwa kijana alitumia muda mwingi katika karakana yake kusikiliza ngoma mbalimbali ama muziki mbalimbali. Alipokuwa akifanya kazi na mzee wa Kijapan mwenye urafiki kwenye dojo huko Garden Grove, ndipo alitiwa moyo na kutembelea Japan. Japo mzee huyo aliyekuwa akimiliki dojo aliweza kumfundisha mkali bwana Steven Seagal masuala ya karate, na hapo alishawishika kwenda Japan mnamo mwaka 1971 mpaka mwaka 1974. Seagal aliweza kukaa Japan na aliweza kurudi mwaka 74. Seagal baada ya kutoka nchini Japan, huko alijifunza vitu vingi kweli kweli, masuala ya ngumi na martial art. Baada ya kutoka Japan, mkali bwana Steven Seagal aliweza kufungua dojo ama kituo cha ngumi na kuweza kuwa anafundisha ngumi. Moja kati ya wanafunzi wake aliyeweza kumfundisha karate anajulikana kama Lyoto Machida, ambaye aliweza kumfundisha karate. Sasa tutazame baadhi ya filamu ambazo zilizoweza kumpa umaarufu mkali bwana Steven Seagal mnamo mwaka 1987 mpaka mwaka 2000. Hizo ndizo miaka ambazo mkali bwana Steven Seagal aliweza kudumu katika tasnia ya uigizaji. Aliweza kucheza movie ambayo inajulikana kama Above the Law iliyotoka mnamo mwaka 1987. Movie hiyo Above the Law iliweza kudirektiwa ama kuongozwa na mkali bwana Andrew Davis, na miongoni mwa movie zingine ambazo ziliweza kumpa umaarufu mkali bwana Steven Seagal zinajulikana kama Under Siege ambayo ilitoka mnamo mwaka 1992, bila kusahau Marked for Death ni miongoni tu ya movie chache kati ya nyingi ambazo aliweza kuzicheza mkali bwana Steven Seagal. Sasa tutazame maisha yake binafsi. Seagal ni miongoni mwa waigizaji walioweza kuishi ama kuwa na mahusiano na wanawake wengi kweli kweli. Mwaka 1975 aliweza kuwa na mwanamke anayefahamika kwa jina la Miyako Fujitan ambaye aliweza kuachana naye mwaka 1986. Mwanamke mwingine anajulikana kwa jina la La Adrienne Larussa ambaye alianza naye mahusiano mwaka 1984. Mwaka 84 huo huo waliweza kutengana, na mnamo mwaka 1987 mpaka mwaka 1992 aliweza kumuoa mwanamke anayejulikana kwa jina la Kelly LeBrock, ambapo waliachana 1996, na sasa aliweza kumuoa mwanamke anayejulikana kwa jina la Erdenetuya Batsukh, ambapo alimuoa mnamo mwaka 2009. Seagal, kwa sababu ya namba ya wanawake ambao ameshawahi kuwa nao, bas ana watoto wengi kweli kweli. Ana idadi ya watoto 7, huku mmoja akijulikana kwa jina la Ayoka Fujitan. Hivi sasa Steven Seagal anamiliki website yake ambayo inajulikana kwa jina la stevenseagal.com na ni raia wa nchi tatu tofauti: Marekani, Serbia, Russia. Kwa hiyo ni mtu ambaye ana uraia katika nchi tatu tofauti. Hii ni Best TV. Mimi ni msimulizi wako wa kila siku, Mbwile Musa.